Bwana Yesu asifiwe. Gen Z, kijana mwenye nguvu ya kumshinda adui. Mtumishi ninayezungumza ninaitwa mtumishi wa Mungu John Vance Kafyome. Ninakukaribisha kwenye Gen Z Talk. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakutana mara zote. Leo nina ujumbe kwa habari ya Gen Z pia, ambao neno la Mungu linatufundisha leo kwamba zinaa inaua ndoto ya vijana wengi. Kwa hiyo ninataka tutazame, ukitazama kile kitabu cha Kutoka ile sura 20 ule mstari wa 14, Mungu anasema usizini, usizini. Na tukitazama mstari wetu sasa wa msingi, kitabu cha Mithali sura ya 6, tutatazama mstari wa 32 na mstari wa 33. Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 32, mtu aziniye na mwanamke hana akili kabisa. Kwa Mungu anamchukulia mtu mzinifu ni mtu asiyekuwa na akili. Kwa hiyo kutokuwa na akili manake umeweka mafanikio yako rehani, kwa sababu Biblia inatuambia tumia akili jinsi ipasavyo, wala usitende dhambi. Kwa hiyo unaporuhusu zinaa, unaporuhusu dhambi kwenye maisha yako, maana yake umeruhusu kutokuwepo kwa akili kwenye maisha yako. Kumbuka, akili sio kitu cha kimwili, akili ni kitu cha kiroho. Akili inakaa ndani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwenye huo mstari, anamalizia hapo, anasema afanyapo jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Kwa hiyo zinaa inaangamiza nafsi ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu nimekuambia akili inakaa ndani ya nafsi. Kwa akili yako ikiondoka kwa sababu ya tendo la zinaa, kwa sababu ya tabia ya uzinzi, manake umeweka mafanikio yako rehani, umehatarisha kufanikiwa kwako. Ule mstari wa 33 Mungu anamalizia anasema, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Kwa tunajua kijinsi ya mwili zinaa ina magonjwa, kijinsi ya mwili zinaa ina mauaji, kijinsi ya mwili zinaa ina umasikini. Kwa Mungu anasema utajiwekea jeraha, utavunja heshima yako, na yale matokeo utakaokuwa umeweka, historia yake haitafutika. Kwa kijana, popote ulipo wa Gen Z, sikia neno hili, lifanyie kazi kwamba zinaa inaondoa akili ya mtu na huwezi kufanikisha njia zako. Mungu akubariki sana popote ulipo.